Uchebe, hivi kwenye swala la Simba upande huu, tumeona CAF wameweza kuposti kuwa Simba ipo kwenye kinyang'anyiro cha kugombania tuzo ya timu bora Afrika.
Labda mimi niwaulize wachambuzi niwaulize wachambuzi wa Tanzania.
Muweka Simba pale mwenyewe.
Wanaona kweli Simba na hadhi ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha timu bora barani Afrika?
Kwa wewe uone kwani?
Hivi bro, yani Simba iliyoenda kwa mafuta ya Mwamposa, kwa nguvu ya Wanyakyusa, inaingia kwenye timu bora barani Afrika. CAF amevuta bangi.
Kivipi sasa?
Nauliza, CAF amevuta bangi au ndio CAF wanaongozwa na yule rais aliyekuwa anagombania Kenya aliyesema bangi bangi ya yaani Simba iliyoenda kwa nguvu ya Wanyakyusa, mafuta ya Mwamposa, umenielewa?
Kwa nini?
Nini asali ilihusika kuziba viara, Simba anakuwa kwenye kinyang'anyiro cha timu bora barani Afrika. Kweli aliyoweka namba 5 hakukosea.
Kwamba
Bangi ya bengi.
wewe kwani uone ubora wa Simba
Ngoja. Sikiliza, ubora gani wa Simba? Ngoja nikwambie.
kwa pale kutakiwa kuwepo Simba.
Sikiliza. Ngoja nikwambie. Simba sasa amecheza finali. Ametolewa na RS Berkane.
Ndio.
Umenielewa? Leo tuchukue Yanga anaingia mpaka kwenye kinyang'anyiro cha klabu bora barani Afrika. Klabu bora barani Afrika.
Barani Afrika. Aha.
Tuanzie robo finali. Alianza kucheza na nani?
Na nani tukumbushe?
Alicheza na timu kutoka Nigeria kule. Tulimpasua Rivers United kule kule kwake.
Sawa.
Umenielewa?
Aha.
Tukaja nyumbani tukashinda, tukaenda nusu finali, tukakutana na Marumo Gallants ya South Africa. Umenielewa?
Ndio.
Tulimpasua kule, tukampasua nyumbani.
Aha.
Tukaenda finali.
Ndio.
Umenielewa? Na timu kutoka wapi? Algeria. Alitupasua 2-1, tukaenda tukampasua kwao, tukatolewa kwa kanuni. Hatukutolewa kwa aggregate ya magoli.
Sawa.
Tulitolewa kwa nini?
Kwa kanuni.
Kwa kanuni. Good performance ilizungumza ndani ya pitch.
Sawa.
90%, 90 minutes. Kila mtu alizungumza ubora wa Yanga. Hakuna mtu aliyekuwa na doubt ya kwamba Yanga hapa amepita kwa mashaka mashaka. Umenielewa? Yanga kiwango chao bora kimeonyesha kweli wana deserve kufika finali.
Nakuelewa.
Leo tuje tuzungumze nani Simba. Umenielewa? Tuanzie robo finali. Kapasuliwa ugenini, amekuja kushinda nyumbani kwa mashaka, kwa nguvu ya Mwamposa. Nusu finali kashinda goli moja pale Zanzibar. Anaenda kutoa sare kule South Africa na timu chekea chekea, timu ya shule, hata kufua nguo hawajui.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Anaenda finali anakutana na timu yenye sifa, na tunawaambia kabisa ndio kipimo chako. Huku kwingine kwa tulikopita mafuta ya Mwamposa alikuwa anafanya kazi, hapa hayawezi kufanya kazi, anakufa nyumbani na ugenini.
Sawa. Ana dedi.
Nyumbani na ugenini, huna cha kujitetea.
Sawa.
Uongo kweli?
Kweli.
Leo unaniambia Kapombe anakuwa kwenye nomini.
Huo ni uwezo wa Kapombe umeonyesha mpaka kuwekwa naye pia kugombania tuzo ya mchezaji bora pia.
Hivi naomba nikuulize, labda CAF wameona tu Zimbwe Junior amesha kuja Yanga.
Kwa nini?
Umenielewa? Aliyekuwa anastahili kuonyesha kwamba yeye aliibeba Simba migongoni mwake, mabegani mwake ni Zimbwe Junior.
Kweli nafasi ya Kapombe alitakiwa atoke akae Zimbwe Junior.
Shabalala Zimbwe Junior. Niliona CAF nao kumbe wako vizuri. Ila kwa hicho walichokifanya, labda tunaenda kutangaza pombe.
Kapombe kivipi?
Umenielewa? Labda mwakani tutaona matangazo ya pombe. Ndio maana wameamua kuchukua nani? Sawa? Lakini leo tunapokuwa tunazungumza, klabu bora barani Afrika inaingia kwenye kinyang'anyiro. Natakiwa utazame.
Wewe kinachofanya useme mpaka Kapombe pale atoke akae Zimbwe Junior ni kitu gani?
Zimbwe Junior ameonyesha mchango mkubwa.
Mmenielewa? Yule ndio alikuwa anaishape Simba. Kapombe kuna wakati tunamuona anadondoka, anasababisha mpaka timu inashambuliwa, inakuwa na mzigo mkubwa, lakini Shabalala anasimama anasema hapana, mimi ni kiongozi wa timu, lazima niibebe timu hii, twendeni tukapambane, tuhakikishe mpaka dakika za mwisho.
Sawa.
Sio kama mnanielewa?
Wanakuelewa.
Ila kwa kuwa tu amekuja Yanga wakaamua kumuondoa kwa chuki zao binafsi, labda bangi yeye, bangi ya. Umenielewa? Lakini leo tunazungumza mtu aliyekuwa beki kitasa, beki ambaye alikuwa anaibeba Simba, sometimes alikuwa anatumika kama kiungo, kuna wakati alitumika kama mshambuliaji, Zimbwe Junior Shabalala Mwamba.
Kwa ile kwa hadhi ya kukaa pale atakuwa akae Shabalala.
Yes, huyo ndio alikuwa anastahili. Leo tunavyozungumza klabu bora barani Afrika. Hivi nakuuliza wewe, ndio maana nimekupa mecheshen mbili hizi. Yanga alivyofika finali 2023-24 kombe la shirikisho, Simba amefika 24-25. Hebu tazama, yupo alikuwa ana deserve kuonekana kwenye kinyang'anyiro cha nini, cha nominee. Nani alikuwa ana deserve? Simba ameingia kwa mpango ipi? Kwa vigezo vipi? Umempeleka nani? Umepeleka klabu, klabu ina mchezaji mmoja tu. Mimi nacheza finali, nachukua nominee, nina Fiston Kalala Mayele mfungaji bora wa CAF kombe la shirikisho.
Ndio.
Umenielewa? Nina kocha bora Nasreddine Nabi. Umenielewa? Ninapeleka kiungo bora kutoka Yanga. Ninapeleka beki bora. Maeneo matano nimeyakava kule CAF.
Ndio.
Simba amekava nafasi ngapi kule?
Ngapi?
Nakuuliza, Simba amekava nafasi ngapi? Kapombe peke yake, mwingine nani ameonekana?
Hamna.
Nakuuliza wewe sasa.
Hamna.
Unasemaje timu bora imeingia huko? Bangi bangi ya. Au ni CAF au TFF ndo ameamua. Inawezekana tunadanganywa kwamba CAF kumbe ni TFF.
Kwa hiyo nataka ukiamua TFF kwani sio wameangalia mpira
Ndio maana nimekwambia sisi tulipeleka watu watano wameshiba pale. Timu ina wachezaji wangapi?
11 dimbani.
Huoni tulikuwa tunatafuta mtu mmoja tu tufikishe sifa ya kucheza mechi. Kocha ni naye yuko pale kwenye kinyang'anyiro. Mfungaji bora tunaye yupo kwenye kinyang'anyiro na akachukua kiatu. Umenielewa? Sio kiatu ambacho unachoma moto ndo mtu anaweka sawa.
Weka sawa.
Kapombe, Shomari Kapombe, zao la Tanzania.
Ndio.
Umenielewa? Niseme lugha moja kwamba bangi bangi pombe pombe Kapombe kibeba tuzo ya mchezaji bora dhidi ya Yusuf Dayo. Umenielewa? Dhidi ya kina nani, si wale ambao nawajua kutoka RS Berkane pale. Umenielewa?
Ndio.
Kutoka si Piramidi si nani huko. Wapo ambao ni hatari mashine. Kapombe akibeba tuzo. Kapombe akibeba, na iteni wa Tanzania wote waje anichape viboko.
Tuzo. Akibeba tuzo CAF.
Akibeba tuzo CAF Kapombe, naita Watanzania wote waje anichape viboko. Na usinionee huruma.
Watakupiga.
Tena anichapia hata Benjamin Mkapa. Hatuwezi kubembeleza ujinga huo. Hizo zitakuwa ni bangi mbaya.
Kapo mtabaki.
Kapombe anaenda kubeba tuzo. Kapombe. Hey, bangi bangi ya pombe. Tuanze kuchangamka. Hivi wanachukuliaje mpira ni?
Burudani. Burudani pia.
Wewe kwa akili zako timamu yani kabisa kabisa yani. Unakaa unalala unaamka, hata angekuwa amepiga pombe kiasi gani waliopo CAF. Hata walete watoto wa saa 7 waseme hapa haya majibu ya machaguo, Kapombe hawezi kupita. Hawezi.
Na Simba kuwa klabu bora.
Wewe ndio maana nasema unajua kuna wakati bangi mbaya. Na natakiwa tusimame kukataza. Kama kuna mtu anajihusisha na kilimo cha bangi tukataze.
Simba. Kuna game gani ameshinda ugenini?
Sio hapo kashinda.
Ipi?
Sio ya juzi kashinda.
Ipi?
Nsingizini.
Ngoja kwanza sikiliza. 2024-25 anacheza shirikisho.
Ndio.
Simba mechi gani ameshinda ugenini?
Hajashinda.
Na kuuliza wewe ameshinda mechi gani?
Hajashinda.